Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nunuzi pamoja na maagizo. Ndio nataka kuona. Sasa hizi
Salama.
unaendeleaje? Naitwa Katambi, mkuu wa wilaya Dodoma.
Ndio,
Niko dukani kwako hapa 4G shop.
ndio, ndio.
Kwa nini unauza bei ya sukari shilingi 3,500 kinyume na bei elekezi ya serikali?
Mkuu, na sisi tumenunua sukari bei mbaya.
Umenunua wapi?
Nimenunua kule Majengo, sikumbuki ni duka gani tuliuziwa, sikumbuki ni duka Majengo huku nyuma,
Kwa nani? Kwa hiyo amekuuzia shilingi ngapi?
143,000.
Sehemu gani hiyo?
Yaani sijui ni nyuma ya Majengo sokoni.
Unayo risiti?
Ah, sikumbuki, nadhani nitakuwa nao, lakini sikumbuki iko kwa wapi kwa sasa hivi, maanake siko huko, niko ya niko
Nikikwambia unipeleke, unaweza kunipeleka kwenye hilo duka?
siko mjini sasa, niko huku Kikombo.
Anasema kwamba ukiwa hapa unaweza kunipeleka kwenye hilo duka.
Ya
100,000 na ngapi umenunua?
44, 43, nadhani 43, 44,
Risiti ipo.
sikumbuki mkuu, mpaka nitafute.
Sasa kwa kufanya hivyo tayari umeshafanya kosa, kwa sababu unauza bei, yani bei ya sukari unayouza wewe ni ya kujipangia nje ya bei elekezi ya serikali.
Ndio, ndio,
Sisi katika wilaya ya Dodoma na kwa wilaya zote za Dodoma kwa maana ya mkoa, katika bei elekezi iliyotokana na wizara inapaswa kuuza kwa shilingi 2,900, na hapo utakuwa umepata faida ya shilingi 200,260 hadi shilingi 250 faida.
ndio, ndio, ndio,
Lakini nyinyi mnapandisha bei, na kila maeneo mengi hapa katika mitaa wananchi wanalalamika kwamba bei inauzwa tofauti na iliyoelekezwa serikali.
eh,
Sasa tukiacha hivyo, wanyonge wanaumia. Ni kweli serikali inawalinda sana wafanyabiashara na tunawathamini na tunawaheshimu kwa sababu mnasaidia pia tunapata kodi.
ndio, ndio,
Lakini si halali kupata kodi ambayo inatokana na maumivu ya wananchi kwa kuwapandishia bei na kwa kuwapa bei ambayo iko nje ya utaratibu na inayowafanya wanyonge washindwe kupata haki yao ya kupata bidhaa au huduma.
ndio, ndio, ndio,
Na hasa kwenye kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmeamua kuanzisha bei zenu tofauti na zile za serikali.
ndio,
Sasa hili umefanya kosa,
ndio.
na ni vizuri ukaripoti kwa OCD mapema sana siku ya leo.
Niko Kikombo na mradi wa Bunge, tunamsubiri Mheshimiwa Spika hapa. Mimi ni mtumishi ofisi ya Bunge, nadhani nikitoka huko nitakuja kuripoti, lakini Mheshimiwa Spika alisema anakuja hapa, tuko hapa, tuko kwenye shule ya Bunge.
Na sawa basi, mara baada ya kumaliza hapo tafadhali ufike.
Narudi usiku, kama usiku ofisi itakuwa wazi, nitaripoti.
Haya, nashukuru.
Nakushukuru.
Imeshusha bei kwa Dodoma kama ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imefika shilingi 130,000 hadi 132,000 mfuko wa kilo 50. Wewe mama hapa unauza sukari shilingi 3,200 kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, kinyume cha maagizo ya serikali. Lakini pia hata nimeona hizi vifaa kinga vya corona navyo bei zako ziko juu ukilinganisha na bei ambayo inapaswa kuuzwa. Na Rais amezungumza kwamba wakati wa ugonjwa huu tusaidiane, kwa sababu sio muda wa kufanya biashara, ila ni kusaidiana, na ni wajibu kwetu sisi sote. Serikali inatekeleza wajibu wake, lakini pia kila mmoja anapaswa kutekeleza wajibu.
Maanake ile haipo kwenye package, unaona. Kwa hiyo ninapoweka huku hizi bahasha unakuta nimenunua shilingi 6,000.
Ukigawanyisha mifuko 50 iliyopo, ukajumlisha pale kwenye sukari, ukaweka bajaji shilingi 4,000 mpaka 5,000. Unaona, saa zingine unakuta nina mauzo ya kwenda kununua labda sukari. Sukari nimenunua 137,000. Mimi sijanunua hiyo 30 unayosema. Nimenunua kwa Lombodi jana, huu mfuko kwa Lombodi ndiko nilikonunua 237,000.
Kwa nani?
Tugawanyishe kwa 50, tuje tuweke mfuko, nije niweke ile hela ya bajaji ya usafiri, alafu na kipakilisho. Je, nitarudisha ile?
Leo tumefanya msako wa wale wote ambao wanaenda kinyume na bei elekezi ya sukari katika jiji la Dodoma. Tumebaini kwamba wapo wafanyabiashara ambao wanauza zaidi ya shilingi 2900 bei ya serikali, na wapo wafanyabiashara wengine ambao wanauza kwa magendo sukari, hasa kwenye ile mifuko ya kilogramu 50 katika maeneo yote ambayo wana supply sukari, kwa maana ya wale waletaji wakubwa wa sukari. Bei ya sukari kwa mfuko wa kilogramu 50 ni shilingi 137,000, lakini kuna mmoja ya supply ambayo tumemtembelea leo ameshusha bei mpaka shilingi 130,000. Kwa maana hiyo mfanyabiashara anaweza bado kupata faida kubwa. Kwa bei hiyo ana uwezo wa kupata shilingi 250 mpaka shilingi 300 faida kwa mfuko, kwa kila kilo moja. Kwa hawa ambao tumebaini wengine wanauza shilingi 3,200, shilingi 3,000, 4,000 hadi 5,200, wanafanya makosa kisheria. Kwa hatua stahiki za kisheria pia zitachukuliwa dhidi ya wale wote ambao wanapandisha bei, ikiwa ni sambamba na wale ambao wanaamua kuigomea serikali kwa kuto kusambaza sukari. Wakumbuke leseni tulizozitoa za serikali ni kwa ajili ya wao kutoa huduma za jamii, hasa za bidhaa. Kwa hiyo ikitokea kama kuna eneo ambalo anauza vifaa vingine vyote isipokuwa sukari, manake huyo tunamhesabu kama ameigomea serikali kwa bei ya shilingi 200, 2,900 ambayo bado anaweza kupata faida. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa Dodoma, wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, muuze kwa bei ambayo imeelekezwa na serikali. Na wananchi wote wa Dodoma, muendelee kutupigia simu na kutupa taarifa ya wale ambao wanauza sukari kinyume cha bei elekezi ya serikali. Tutachukua hatua kali za kisheria, na kuanzia Jumatatu mtaona sheria kali ambazo zitachukuliwa dhidi ya wale wamepandisha bei. Asante.
Kama mlivyokuja na kuona leo, sukari ipo ya kutosha, na niwahakikishie wana Dodoma kwamba sukari ipo na itaendelea kuwepo. Pia tumeamua kupunguza bei kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba sukari inapatikana na pia haiuzwi kwa bei ya juu, inauzwa kwa bei elekezi. Hivyo basi tumechukua uamuzi wa kupunguza bei ya sukari kutoka 137,000 mpaka 130,000 kwa jumla, sawa na shilingi 2600 badala ya 2740, na dukani tutauza kwa 132,000 sawa na 2640. Kwa nipende kuambia wana Dodoma, sisi tumeshawapunguzia bei na wao pia washushe bei, wasiuze kwa bei ya juu. Kuna uhaba wa sukari nchini na huu ni mwezi wa Ramadhani. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Tumebaini kwamba wapo wafanyabiashara ambao wanauza zaidi ya shilingi 2900 bei ya serikali, na wapo wafanyabiashara wengine ambao wanauza kwa magendo sukari, hasa kwenye ile mifuko ya kilogramu 50 katika maeneo yote ambayo wana supply sukari, kwa maana ya wale waletaji wakubwa wa sukari. Bei ya sukari kwa mfuko wa kilogramu 50 ni shilingi 137,000, lakini kuna mmoja ya supply ambayo tumemtembelea leo ameshusha bei mpaka shilingi 130,000. Kwa maana hiyo mfanyabiashara anaweza bado kupata faida kubwa. Kwa Kwa bei hiyo ana uwezo wa kupata shilingi 250 mpaka shilingi 300 faida kwa mfuko, kwa kila kilo, na kilo moja. Kwa hawa ambao tumebaini wengine wanauza shilingi 3,200, shilingi 3,000, 4,000 hadi 5,200, wanafanya makosa kisheria.